Naam. Naam, salamu alaikum. Bado tunaendelea kupata matunda. Ni namna gani Sheikh Juma Hassan Mpondo aliweza kuishi au alikuwa akiishi na watu wa eneo hili la Sepuka. Na hapa kama ambavyo mnaona nipo na mtu mwingine. Huyu atajitambulisha jina lake, anaitwa nani na umri wake, lakini ni mkazi wa wapi inshallah. Karibu.
Asante sana.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Shaban Rajabu Mtundu.
Ndio.
Almarhum Sheikh Juma Mpondo, nina umri wa miaka 66.
Una umri gani? 66. Na wewe ni mzaliwa wa Sepuka?
Mimi ni mzaliwa wa Sepuka, kijiji Msungua.
Ndio. Msungua, naam. Ehe. Sheikh Juma Mpondo unamfahamu?
Namfahamu vizuri.
Ndio.
Mamangu mimi ni dada yake.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namuita sehemu mbili.
Ndio.
Mama yake yeye, shangazi yangu mimi.
Ndio.
Upande wa mamangu mimi anakuwa dada yake. Kwa hiyo ilikuwa mjomba huku ndugu yangu.
Ndio.
Na mpaka amekufa sikuwa namuita mjomba, nilikuwa namuita kaka.
Ndio. Kaka.
1968, niseme kwanza 1964 kamaliza shule, akapelekwa madrasa kwa Sheikh Khalid bin Sudi.
Ndio. Ndio.
1968 nikapelekwa mimi kwa marehemu Sheikh Khalid Sudi.
Ndio. Sude, ndio.
Nikamkuta Sheikh Juma na Maalim Hamisi.
Ndio, ndio.
Lakini mwenyeji wangu aliyenipokea, kwa sababu unajua tena na ushamba ushamba kutoka kijijini, ilikuwa ni Sheikh Juma Mpondo.
Ndio. Ndio.
Aliniweka karibu mno.
Ndio.
Unaona? Nikakuta chakula kile kwa Sheikh, ilikuwa lazima pilipili ziwekwe hizi.
Tatu.
Kupeleka hivi mchuzi unameremeta, lakini la. Wallahi nimepeleka tonge nikatamani kutema. Basi nikajikaza. Nikawa sichovye sasa ile tonge kufanyaje? Ikachika. Nikawa nachovya tu kidogo. Nyama ananioshea nakula. Sawa?
Anaiosha kwa sababu ya pilipili.
Anaiosha kwa sababu ina pilipili na mimi nilikuwa ni mdogo.
Ndio.
Unaona?
Aha, sawa.
Tumekwenda yeye ilikuwa kaka nisema wa madrasa wakiongoza na yeye na nani? Na marehemu Mwalimu Hamisi.
Mwalimu Khamis.
Tumekwenda tumesoma basi mpaka anakuja kufikia hatua ya kuoa, tuko naye mimi na yeye.
Ndio. Ndio.
Unaona? Mchumba wake wa kwanza alikuwa binti moja hivi, ikawa haikufanikiwa. Akaja Mama Khadija. Harusi ya Mama Khadija nimeiona kwa macho yangu, tumemchumbia kwa macho yangu mpaka gari leo nakumbuka kati takriban gari kama 7 hivi za harusi yake ile.
Ndio.
Haya, tumekwenda tumesoma tumemaliza. Baada ya kuoa yeye ikawa kaka wa darasa, nikabakia mimi. Yes, ishakuwa mtu mzima, ikabidi aanze kushacharika huku na huku.
Yakawa ni mwalimu sasa.
Unaona? Kwa tumekwenda yani maisha yote ukweli mpaka mimi mwaka 1978 nikaenda kwa marehemu Aklan Ghalib, nikaanza kufanya kibarua pale.
Ndio. Ndio.
Marehemu Sheikh Khalid kachukia. Unaona? Marehemu mama Masere, mke wa Sheikh wetu, akaniambia mwenzako kachukia, unajua wake wa Sheikh wanavyosemaga.
Ndio.
Nikamwambia mama niombee. Unaona? Sababu si nimeacha darasa. Sheikh Juma anafanya shughuli yake, Mwalimu Hamisi anafanya shughuli yake. Basi mama akaniombea, Sheikh hakusema neno. Tumekwenda, yeye akaniombea kwa Aklan. Aklan anataka kunipa kazi ya kufundisha wakina Mohamed hao, wakina Mohamed Aklan. Mafundisho, kumbe mimi ni yangu nifanye nini? Kazi ya darasa.
Kazi.
Haya, nikakubaliwa. Haya, nimekwenda naye alivyoniombea hivyo. Nakumbuka mwaka mmoja alikuja kupewa mtaji yeye na Aklan Ghalib wa kuuza nini? Nyama.
Ndio.
Sikumbuki ni mwaka gani. Akaenda kusoma Misri.
Ndio.
Akaniachia mimi kusimamia nini? Ile bucha.
Ndio.
Ng'ombe ilikuwa inanunuliwa si 200.
Wakati ule anakwenda kusoma Misri, Sheikh Khalid alikuwa yupo hai, alikuwa ameshafariki?
Sheikh yuko hai kabisa.
Aha. Kwa hiyo Sheikh Khalid alimruhusu kwenda.
Sheikh Khalid alimruhusu.
Ndio.
Kwa sababu hivi BAKWATA zamani ilikuwa inaleta tiketi ya mwanafunzi mmoja kwenda wapi? Kusoma. Sheikh alimruhusu. Sheikh kafa juzi ya 81 na wakati tunasema hivi, yeye wakati Sheikh Khalid anakufa yeye ameshaoa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kameoa 70, takriban 76 hivi, 76 77.
Ndio.
Basi wale kwa ujumla Sheikh Juma Mpondo mimi ni ndugu yangu. Tumesoma naye japokuwa yeye ni akawa shekhe, mimi nikawa nimefuta ujinga, nimefuta tu ujinga.
Ukabaki kwenye biashara kwenye. Ndio.
Mwaka 1970 kaja ndugu yangu huyu Adamu ambaye ndio mdogo wake na
Ya Sheikh Juma.
Unaona, kwa ujumla walionipokea ni mwalimu mwenyewe Sheikh Juma Mpondo na Mwalimu Hamisi, na mimi nikampokea huyu na huyu pia akampokea Sheikh Isa Simba, wote sisi kutoka sehemu hii wote Sepuka.
Ramadhan Simba. Moja, Sepuka wote.
Kwa hiyo wote jumla sisi ni ndugu hii moja.
Moja. Vipi Shekhe Juma alikuwa darasani madrasa, alikuwa ni mtu aina gani mbele ya shekhe wake na mbele ya watu wengine pale?
Na mimi nataka nikwambie hivi, Sheikh Juma Mpondo, sawa, tukiacha kumwingilia Mungu mamlaka yake, kama ni pengo mpaka leo halijazibika,
Allahu akbar.
mpaka leo
Halijazibika.
Singida na msikitini, msikiti wa Mikinduni ule tumewezesha mdogo mdogo tu, sawa, umekwenda umekwenda mpaka mara ya mwisho anakuja, sijaja kuongea naye tena. Nimekwenda kwake akaniambia njoo ndugu yangu. Alikuwa anajenga ngazi ya kwa wanawake upande wa mlango wa wanawake.
Ndio, ndio.
Akamwambia nataka nimalize hapa nije Sepuka, nije na mzee Shabani Njiku, nije tuje tuweke msingi wa msikiti, msirudi nyuma. Kwa sababu mimi niko huku. Basi nikamwambia sawa. Lakini baada ya kumaliza pale tukaenda nyumbani kwake. Nachokumbuka ni kwamba kaniambia njoo tukae tule mkono kwa mkono, mimi na wewe hatujui ni nani atafanyaje.
Alitangulia
Wallahi watallahi mpaka kesho kutwa na hapa hatujaonana, yani hatujaja kuongea tena.
tena
Matokeo yake nakwenda hospitali nakuta anaumwa, mama, nauliza mama Dija, nasema wewe hujaingia. Nakwenda kumtazama ndugu yangu hivi, yuko ndani ya tasbihi, pamoja na kuwa anavutia roho, lakini yuko ndani ya,
na tasbihi.
sio ile ameshikilia hivi. Kwa hiyo bwana
Kwa hivyo ukaingia hospitali ukakuta pamoja na kwamba yuko katika hali ngumu ya kuendea katika kifo kwa maana ya sakaratul mauti, lakini alikuwa anaweza na tasbihi yake.
ana tasbihi yake, umeona.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hilo ndio jambo kwa kweli ndio lilifanya mimi nikafarijika, lakini mna chanzo cha ile mauti yake.
Ndio.
Nakumbuka alikuwa katika harusi moja, katika kutoa mawaidha ile pale pale embassy, kuna nyumba moja pale embassy guest pale, ndio hapo alipoteremka, hakuongea tena kauli mpaka mwisho.
Ndio. Ndio, ndio. Kwenye harusi ile walikuwepo?
Mimi sikuwepo, lakini ile muuaji mpaka leo namkumbuka.
Aha. Ndio, naye.
Sasa kifupi ni hivi, Sheikh Juma Mpondo katika uhai wake, mimi siwezi kusema Sheikh Khalid ndio shekhe wetu, lakini baada ya kufa Sheikh Khalid, yule alibakia kuwa shekhe wangu. Kwa hiyo kila jambo lazima nifanyaje, nimuulize. Mimi nakaa mbali kidogo kama kilomita 5-6 kule, lakini aliwahi kwenda kwa nini? Kwa miguu mpaka kule. Nilimwambia ndugu yangu, ngoja nife, nikifa mimi utakuja kuuliza maiti kitu gani? Njoo mapema ulio nikosoe. Sawa. Manake babangu mimi mzee Rajabu na mzee Hasani, sawa, wote wamesoma kwa Shekhe Salehe Chambia.
Chambia.
Alafu babangu mwenyewe kaja kaoa mtoto wa mzee nani? Wa mzee Hasani, ambao ndio ni mama yangu.
Sawa sawa.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Sasa kiujumla Sheikh Juma Mpondo kaacha pengo moja. Kwanza nikitaka nikwambieni huu mfano ambayo hatujaweza kuiga, lakini na nyinyi pia kama mtakuwa katika maisha igeni. Sheikh Juma Mpondo huwezi, yani kama mmekaa hapa yeye huwezi wewe kuamka hapo ukamkuta kule, mtakutana naye wapi?
Ndio. Ndio. Njiani katikati.
Yani katu abadan hajajaliwa hicho.
Sio mpaka umkute.
Ile habari ya kujijakumbua hivi hakuna, hakuna, hakuna shekhe, hamna, hakuna, hamna kabisa.
Kujinyanyua. Hakuwa ni mtu mwenye kujinyanyua, kujikubwiza kwa watu wa pwani wanasema.
Yani hiyo mimi namsemea leo na kesho kutwa. Alafu la pili, kuna karatasi moja leo kunipa hii habari ya mapishano wa mwezi, alikuwa anaandaa kama Mwenyezi Mungu angemjalia saizi ile alikuwa amefanya, aliniambia hili nataka niliondoe Singida kabisa hili, baina ya mwezi huu sio wa bidaa sio wa nini.
Ndio.
Umeona hizo karatasi mpaka leo ninazo nyumbani. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla yule ndugu yangu ilikuwa ni kipenzi cha watu, ilikuwa ni mtiifu kwa watu, kwa shekhe ilikuwa ni mwenye kunyenyekea, hata ndio maana katuzidi sisi nini elimu.
Mashallah. Alikuwa anaandaa kitabu. Ndio.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Katuzidi elimu. Lakini na yule yule Sheikh Juma ndio aliyomweka leo shekhe wa wilaya yuko juu.
Juu.
Sawa bwana?
Alimtengenezea mazingira.
Yaani mimi ninakwambia amini usiamini, si kana kwamba yeye ndio aliyomnyanyua ndugu yake, hakumwacha. Mimi nasema ndugu yake hakumwacha. Sheikh Noman alikuja, yuko shekhe mmoja wa Misri ndio akampeleka pale.
Ndio.
Sheikh Noman alipokuja Singida ndio chanzo ya lugha.
Arabia.
Nafikiri umeelewa vizuri.
Nakupata vizuri.
Na zamani alikuwa anaweza kuongea Kiarabu kwa Singida yote hii ilikuwa ni yeye.
Kwa sababu nilikwambia alikwenda Misri kusoma, akaenda Zanzibar wakati fulani walikwenda pamoja na marehemu Sheikh Mohamed Makula.
Sheikh Juma. Ndio. Ndio.
Umeona bwana?
Kwa hiyo na Zanzibar pia alipita kusoma kule.
Alipita kusoma. Alipita kusoma.
Mashaallah. Kwa hiyo wakati anakuja Sheikh Nomani kutoka Masri, yeye alhamdulillah lugha ilikuwa anaiweza.
Alijua, aliweza.
Ah, mashallah.
Na kingine nataka kuisahau kimoja, alikuwa ni msomaji wa tajwidi mzuri sana.
Qur'ani.
Lakini ile Qur'ani ile ni nani aliyeanzisha kumsomesha?
Aha.
Lakini leo yule mtu aliyeanzisha kusoma Qur'ani kwa tajwidi leo haitaki. Ni Mtipa. Sawa? Mtipa, nakumbuka na akili yangu Mtipa alikuwa anakuja, Mtipa alikuwa anapiga tawasili hapana mchezo, lakini leo haitaki. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio Sheikh Juma akawa tena ni mwenye kujua Qur'ani kwa ya tajwidi zaidi ya kwa mfano, kwa ujumla ni hivyo.
Sawa sawa. Basi tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Allah abarikie pia sana.
Sawa.
Inshallah tazidi kuvuna kutoka kwenu inshallah.
Inshallah.
Nje ya kamera tutaendelea kupata baadhi ya majambo ambayo pia sisi na sisi ni ya kujifunza kutoka kwao inshallah.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Nakushukuru, Allah akubarikie sana. Kama kuna chochote ambacho tumekisahau ni kizuri, basi utatupa pia inshallah.
Amin, amin. Kingine kwa kweli sidhani, ila mimi kwa ujumla wangu ilikuwa nikitaka kukosea ndio hicho nilichomshukuru.
Ni hayo. Anakurudisha.
Kwenye Igama nimesimama kwa ajili yake yeye, kwa sababu ilikuwa ni best wao nani wa clan. Sawa? Kwa hiyo bwana mimi kwa kweli kanisaidia sana. Hata ndoa yangu ya kwanza alinipa kanzu, kanipa koti, kanipa kiremba.
Allahu akbar.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Asante sana.
Naam, tumemaliza kama hivyo katika hatua nyingine ya ndugu yake Sheikh Juma Hassan Mpondo, katika miongoni mwa ndugu zake na watu ambao walipata kuishi nao, naye ametuelezea ni namna gani ambavyo yeye aliweza kumuona akiwa anasoma upande wa madrasa baada ya kumuona yule ambaye alisoma naye katika upande wa shule. Tuendelee kutazama inshallah kwa kumalizia mwishoni watu ambao walipata kuishi na Sheikh Juma Mpondo ili tuweze kupata inshallah katika kijiji alichozaliwa hapa Sepuka, ambapo kwa sasa panaitwa wilaya ya Ikungi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.